Nakukaribisha tena mtazamaji, msikilizaji. Kama ni wewe ni siku yako ya kwanza ama wewe ni mgeni, ni kwenye jumbe hizi ambazo ninaweza hapa kuzileta wazi na kufunua na kuelimishana kwenye maelewano. Hapa leo tunazungumza kuhusu, ama mimi leo nazungumza kuhusu maovu. Bado maovu hayajatendeka, uovu haujatenda. Uovu hadi wewe mwenye kutenda, wewe mwenyewe utajililia mwenyewe. You'll cry for yourself. Nimevumilia mengi, sijui wewe kama unayaweza kuyastahimili kama mimi. Basi ikawa agano kati yangu na Mungu. Sijui kama umeweza kufahamu hapo, nirejelee tena. Bado maovu hayajatendeka, uovu haujatenda. Uovu hadi wewe mwenye kutenda, wewe mwenyewe utajililia mwenyewe. Nimevumilia mengi, sijui wewe kama unayaweza kuyastahimili kama mimi. Basi ikawa agano kati yangu na Mungu, niishi kwa kuyavumilia, hivyo najua. Basi wanaoyatenda wayatende huku wakijua ya kwamba ni wakati wowote wanaoweza ondolewa ili kutengwa. Ni muda na wakati wao wanahesabu. Natoa shukrani zangu kwa Mungu mwenye kuleta mchana pakawa mwangaza, ili tupate au mimi niweze kuyaona yanayotendeka gizani, kaletwa hadharani kwenye mwanga. Usiniulize ni kwa nini kila kunapokucha utadhani mkutano wa mwanasiasa au mwanaharakati. Usiniulize ni kwa nini yule wanayemtambua kama mwanamke. Nilikotoka ni silaha, wala hamna mwanamke. Ebu mniambie nyinyi mnao nitazama, mnao nisikiliza, eh? Mwanamke yupi anayeweza kuvumilia kumuona mwanawe akiteswa au kushirikiana na watesi wa mwanawe ili kumtesa? Nishike na unielewe kwa makini sana. Ni mwanamke yupi anayeweza kuvumilia kuona yule anayemdhani Kuwa ndiye au kumuona mumewe akidhulumiwa, akilawitiwa, akifanywa mahabusu na dharau za kila aina. Yule mwanamke aliyekuwepo alikimbia boma yake. Ni baada ya dhuluma alizozipata, kuteswa na kulawitiwa, unyama wa kila aina. Mungu afanye kilio chetu ama kilio changu sauti yake. Sasa tunaingia ni kwenye awamu ama kwenye sura ama kwenye Kiingereza. How many even today, how many even today I regret to have met them. I shouldn't have met them. It's dangerous when someone starts to regret because of you. You have to do something about it. If you have wronged that person, then you have to take that responsibility to ask for pardon. However, have you ever dreamt that one day people will make your present days their meeting point before they start doing or going to other deals? Have you ever woke up in the morning while you were with hundreds of friends and now without or with none of only cattle and sheep or none, or perhaps? Have you ever woke up in the morning and found yourself with a certain group that you haven't ever thought or dreamt about, unwilling, a group set to fight against all your plans? Which method do you have to fight those groups? Some we have put trust to the various sectors that we were expecting that they will support you or they will fight for you, but they later on disappointed you. You suffering even today, but yet smiling. Tunadhulumika, lakini hata tunaacha dhuluma, tunaenda kulala, na bado uko umelala unadhulumiwa, na asubuhi ukiamka utapata zile dhuluma ambazo na mateso. Yani sasa kilio chetu ama kilio changu, sauti yake Mungu. Mungu awabariki na awajalie na awaonekanie, awahurumie, awasamehe, kwa maana hamna ambalo linalotendeka chini ya jua asijue. Nawatakia kila la heri na nawatakia kila la heri kwa kila jambo ambalo unaenda kufanya hapo usoni. Najua kunao hata wana mipango kabambe, lakini inaenda hivyo, lakini nasikia wanazigi, lakini